Lisha. Nimetoa hili jina kwa sababu huwa nainjilisha pia, sio tu naimba peke yake.
Oe.
Nikapata hilo jina nikaitwa Mtumishi Moureen, yani kuwakilisha mtu hata akiwa ananitafuta mtandaoni ajue huyu ni mtumishi. Sianze kujiuliza kwamba Moureen anaimba hapo hivi na naimba nyimbo za Injili, ni mtumishi wa Mungu.
Oe.
Yeah, maana ninachoimba ni Injili.
Sawa sawa. Hujawaza labda kubadilisha jina?
Hapana, sijawaza.
Eh.
Labda uulize vizuri kama una swali zaidi.
Oe, Jiweke Tayari ulikuwa unataka kufikisha ujumbe wa namna gani hasa zaidi?
Wimbo unaitwa Kule Ng'ambo.
Mm.
Japo ujumbe mkubwa zaidi ni kujiweka tayari kwa sababu hatujui siku wala saa kurudi kwa Yesu. Lakini pia nilikuwa ninalenga hasa kuwaleta watu kwa Yesu. Najua hizi huduma tumepewa kama karama tu kwa Mungu, lazima tumzalie Mungu matunda pamoja na kuwaleta wengi kwa Yesu. Mungu alinipa wimbo, mimi kwangu ni kama zawadi kwa ajili ya watu ambao hawajamjua Mungu apate kumjua. Naamini katika kila familia, katika kila ukoo, kila nyumba wako watu ambao hawajapata neema ya wokovu bado.
Oe.
Tunahitaji kupeleka injili, si tubaki na wokovu peke yetu.
Oe.
Ni hivyo, kwa nimelenga zaidi kuwaleta watu kwa Yesu, na ninatamani sana kila anayesikia apate neema ya kutubu na kumrudia Mungu. Yeah.
Okay, sawa. Watu wanakupataje sasa kwenye mitandao kama kuna namba ya simu pia?
Kwenye mitandao ya kijamii natumia jina Moureen Boaz Mwakasitu kwa upande wa Facebook, lakini kwenye upande wa TikTok natumia Mtumishi Moureen, YouTube natumia Mtumishi Moureen. Kwa mawasiliano namba yangu ambayo naitumia pia kwa WhatsApp ni 0769 80 2997. Nitarudia, yamkini mtu alikuwa hajaandika bado. Kwa mara ya mwisho ni 0769 80 2997.
Oe.
Nawapenda, Mungu awabariki.